Ambacho kitakuhusu wewe moja kwa moja kama maandalizi, tunasema ni bidii. Bidii ni jambo la mtu binafsi. Nikwambie tu kitu kimoja kwamba washindi wote waliofanikiwa duniani ni watu waliokuwa wamewekeza bidii katika mawazo yao. Nilikuwa nasoma mmoja kati ya kitabu kiliniambia kwamba je, umemwona mtu mwenye bidii katika kazi zake? Huyo anasimama mbele ya wafalme, hata simama mbele ya watu wasio na cheo. Ndugu mfuatiliaji, bidii inakufanya utofautishwe, uwe mtu wa tofauti. Bidii katika mradi wa kuku inakufanya upunguze changamoto nyingi sana. Lakini bidii inakufanya kesho uje ufanikiwe, uje ufurahie matokeo ya kitu ambacho uliwahi kukianza. Bila ya bidii hatuwezi kufanikiwa. Bidii ndiyo inatofautisha leo. Wote tunaweza tukawa tumeingia darasa moja. Wote tunaweza tukafundishwa na mwalimu mmoja, labda ni mwalimu Ahazi. Lakini baada ya muda huyu akafanya vizuri, huyu asifanye vizuri. Wote wana maarifa ya aina moja, lakini bidii iliyotofautisha. Kumbuka, bidii ni kitu cha mtu binafsi. Bidii haihusishi nguvu ya kutoka nje. Bidii inahusisha kujitoa na kujituma ili uweze kufanikiwa. Bila ya bidii hatuwezi kufanikiwa. Watu wengi sana wamejutia kutoa pesa kwenye mawazo mbalimbali, likiwepo wazo la mradi wa kuku. Hawakupata matokeo. Sababu kubwa moja ambayo ilitokea, hawakuwekeza bidii katika wazo ambalo walikuwa nalo. Bidii inakutofautisha. Ndugu mfuatiliaji, ninazungumzia bidii kwa sababu gani? Bila ya kuwa na bidii, maarifa yako hayawezi kuwa na thamani. Bila kuwa na bidii, wazo lako haliwezi kuwa na thamani. Nakumbuka wakati nimeanza kampeni ya Kuku Uchumi, ilitakiwa niwekeze bidii siku za mwanzoni ili watu wajue kwamba kuku ana uwezo wa kubadilisha maisha ya watu wengine. Zilikuwa changamoto nyingi sana. Watu wanasema kuku hawezi kubadilisha maisha, lakini bidii ilipelekea kupitia wazo langu watu wabadilishe maisha yao. Kupitia watu kubadilisha maisha yao, shuhuda zikaonekana. Leo watu wengi wanapigania kuamua kuingia katika mradi wa kuku. Mimi ninaamini kwamba utawekeza bidii, na bidii nimesema ni jambo la mtu mwenyewe, na kwa sababu ni jambo la mtu mwenyewe, wekeza ili uweze kutofautishwa. Bila ya bidii hatuwezi kuwa watu wakubwa, hatuwezi kuwa watu wa tofauti. Ninaamini mfuatiliaji utakuwa ni moja kati ya mtu ambao utawekeza bidii. Asante, limekuwa ni somo zuri na naamini limekuwa ni somo la baraka, kwa sababu haya ndio mambo ambayo unatakiwa uyafanye ili uweze kufanikiwa. Kwa somo litakalokuja tutaanza kuangalia maandalizi ya mradi moja kwa moja. Tunapotaka tuingie katika mradi wa kuku, tufanye nini na nini, tuandae nini ili tuweze kufanikiwa. Hakikisha umekuwa sehemu ya familia ya Kuku Uchumi kupitia mtandao wetu wa YouTube. Subscribe channel yetu, bonyeza alama ya kengele ili masomo haya yakiwekwa tu upate ishara uweze kujisomea. Ukiwa na maswali, ukiwa unataka ushauri, tuna vitabu, lakini pia tunaweza tukakusikiliza kupitia simu au unaweza ukafika ofisini kwetu. Tupigie simu na utabarikiwa, na sisi tutabarikiwa kuwa na wewe. Asante, tukutane kipindi kijacho na Mungu akubariki sana.